Mwanangu Ali, una kisu hapo mwanangu? Nipatie kisu cha buku hapo.
Hapo.
Wanangu, huyu jamaa inaonekana na hasira huyu. Afu analia anatoa machozi. Afu amenunua kisu kipya. Oya, kama aendi kujiua huyu jamaa anaenda kuua mtu.
Kweli
itakuwa.
Tukamuone, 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 tukamuone. Nyewe mnashangaa nini na kuna mtu anajiua huku?
Nini?
Huyu jamaa vipi huyu? Wewe tuzunguke kule nyuma.
Hey, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Wewe nani? Wewe nani?
Wewe nani? Wewe nani? Oh, vipi?
Ah, mwanangu vipi?
Safi.
Hujafa ni?
Nipo mwanangu.
Mwanangu, eh. Sasa wewe umevua mlango hatukuelewi.
Njoo mwanangu nielezee mwanangu. Nini kwani
Nazingua wewe mwanangu wewe.
Njoo.
Tunakuita mwanangu.
Wewe
Twende hebu tukamsikilize.
Ah, nazingua huyu jamaa.
Wadani. Wadani. Poa, hebu fungua fungua.
Bwana sio unazingua wewe.
Kwa vipi mwanangu? Unakuaje? Mwanangu unatupa wasiwasi mwanangu.
Kwa nani kwa tunakutafuta?
Poa jamaa vipi, mbona unafunga unajifungia huko muda wote unakutafuta isee?
Hai tumekuita, tumekuja, tumekuona unatoka kule unalia, una kisu. Umenunua kisu. Sasa tukajua labda mwanangu kuna janga limekukuta hapa, labda unakuja kujiua au kuna mtu Tunaita afu hata ufungui mlango.
Umeshafikiria umeshakufa muda isee.
Shida nini mwanangu?
I don't want peace.
Eh?
I want problems always.
Mwanangu, shida nini hebu tuambie.
Bwana mwanangu, mimi nimeamka zangu leo nina bonge la njaa.
Ehe. Ehe.
Bonge la nini?
Njaa.
Ah, pole sana. Sasa nikaja hapa, nikaingia ndani.
Eh.
Visu vingine bwana. Ah. Sasa hata kisu hakikati. Ah. Kwani shingapi? Si nikanunue kisu kipya tu. Ah. Sasa ndio nikawa nimeenda kununua nini? Kisu. Unaelewa brother?
Ndio.
Sasa nimekuja tena hapa ndani. Wewe mwanangu sasa nilivyowasha hivyo upepo unasumbua. Unaona? Sasa ndio nikawa nimefunga nini? Mlango. Kwa nimefunga mlango kwa sababu ya nini? Ya upepo. Ah. My brothers. Sister. Asanteni sana kwa kujali kwenu.
Shukuru.
Nyie watu ni watu wa tofauti sana. Unajua siku hizi upendo wa watu umepoa kabisa. Hakuna mtu ambaye anajali kuhusu maisha ya mwingine. Lakini nyie mmekuwa watu wa tofauti sana kwa kujali sana maisha yangu. Ukweli kwa sasa hivi mtu anaweza akajinyonga akajiua alafu asipate msaada. Lakini nyie mmekuwa watu wa tofauti sana. Vijana kama nyie ni wachache sana. Yaani sasa hivi upendo wa watu umepoa kabisa. Yaani watu hawajali maisha ya wengine, hasa maeneo kama haya ya mjini. Mimi sikujua mwanangu kama nina marafiki ambao wanaweza kunijali kama nyie.
Unajua siku hizi watu wako tayari mtu akiwa kwenye dalili ya kupata ajali, wafike pale, badala ya kumsaidia wanaanza kufanyaje? Kurekodi ile tukio ili waposti. Imefikia wakati sasa hivi mtu unaweza kumpigia simu ndugu yako kwamba unataka labda una shida fulani ya pesa. Yaani yuko tayari asikupe pesa. Lakini baadaye ukipata matatizo, kwa mfano mtu umeugua, kuna ndugu ambao wanakuja kulia kilio cha mbwa koko huku akisema ningelijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepoteza ndugu yao mpendwa ambaye wakati ana dalili za kufa aliwaomba msaada, lakini hawakujali mpaka mtu inafikia wakati anakufa, ndipo sasa wanaanza kusema ningelijua, ningelijua. Mimi nashukuru sana. Hiki ni kitu cha msingi sana, kujali maisha ya mwingine, kwa sababu uhai wa mtu ni kitu cha thamani sana kuliko chochote. Mablaza, mimi nashukuru sana.
Sawa, hatukujua.
Mimi niko sawa brother.
Umetupa wasiwasi sana isi. Pole sana.
Asante. Karibuni mwanangu tupike.
Tuko pamoja.
Karibuni tupike wanangu.
Wewe unatustua sasa.
Ah, wanangu, haina shida.
Ila ukiwa na shida unatustua.
Unafunga mlango hivyo bwana. Ah, poa poa wanangu.
Wewe unafunga mlango unajifungia huko. Tupo sisi mabraza tunasaidiana.
Ah, fresh. Ngoja niingie mwanangu.
Usijali basi tuko pamoja.
Msije nikaugua.
Poa.
Haya.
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 Haya.